Kufuatia clip video ambayo ilisambaa siku chache baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya Tiffah kupaniki hivi kwa sababu baba yake mzazi hakuweza kupokea simu yake pale alipompigia, na aliweza kutumia baba yake video clip ambayo alikuwa akilalamika sana na kuongea maneno kama yote, lakini mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumuomba msamaha Tiffah kwamba kweli amemkosea, ila alikuwa busy katika kuandaa show mpya ambayo ilikuwa inakuwa launch hiyo ambayo itakuwa inarushwa hapo hapo Wasafi Media, show ya Big Life Sunday ambayo itafanyika kila Jumapili kwa ajili ya kuendelea kuleta burudani kwenye tasnia ya habari. Basi Tiffah kwa sababu hakujua baba yake yupo kwenye shughuli gani, alipaniki hivi na akatuma kiclip video ambacho kilikuwa anaongea akisema, baba, kwa nini hujapokea simu yangu? Unajua kwa nini mimi nilikuwa nakupigia? Unapaswa kuwa unanisikiliza, unapaswa hivi na vile. Of course aliongea maneno mengi sana, lakini kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii hawakupendezwa na kile ambacho alikisema Tiffah, na wengi wakasema kwamba Zari the Boss Lady anaona sifa kumlea Tiffah hivyo, na yeye kwake anachukulia kawaida, lakini attitude za kwake Tiffah zimezidi sana, yani haakti kama mtoto na anajikuta sana na anaongea vitu vya watu wazima ambavyo pia vinafanywa watu wafikirie vibaya na kusema kwamba Zari anamharibu Tiffah na huenda asije kuwa mtoto mzuri na akashindwa pia kufanya vizuri darasani. According to baadhi ya peji za uambea, kitu hiki ni dhahiri na wazi kwamba kilimkera Zari, kwa sababu leo ameweza kuingia live na ametoa shombo kama lote, katoa maneno kama yote, kamaliza dukuduku lake na kueleza kwa upana kabisa kwamba wasimchukulie poa, kwa sababu yeye anajua jinsi ya kumlea mtoto wake na atafanya kile ambacho anahisi ni sahihi kwa upande wake kwa mtoto wake. Lakini anasema from day one, siku ambayo anamzaa Tiffah, amekuwa na attitude hizo na familia zake wanalijua hilo, mtoto wake yeye ni smart, anafanya vizuri darasani na anafanya kila kitu katika kila kwa namna ya kitofauti sana. So watu wanaona kwamba anaharibiwa na mama yake, lakini ni mtoto ambaye yupo smart, ana akili darasani, na anasema lugha ya Kiingereza kwake sio tatizo kwa sababu nyumbani kwake wanatumia lugha hiyo ya Kiingereza. Hadi ma house girl wanaongea Kiingereza, kwa hiyo kwao lugha ya Kiingereza sio tabu, na ndio maana hawaoni ajabu kutumia lugha hiyo popote pale wanapokwenda. Sasa sisi Waswahili na Uswahili wetu tunaona kama vitu vya ajabu sana, na tunamsema Zari kwa vitu vingi sana, eti tunakosoa malezi yake. Anasemaje Zari? Hataki shobo na familia yake, na tumuache amlee Tiffah vile ambavyo anahisi ni sahihi kwa upande wake, kwa sababu hata hao vijana wengine kawalea from day one mpaka leo, wengine wameturn 18 na ni vijana wazuri sana na ambao yeye mwenyewe amekuwa proud kuwalea kwa sababu amewapa kile wanachokipenda, na saizi wanamfanya azidi kuwa proud kwa sababu wana achieve kuwa vile vitu ambavyo walikuwa wakitamani kuwa toka watoto. Same goes to Tiffah, tumekuwa tukimuona anafanya vitu mbalimbali, cause pia tunaona ana kama uigizaji ndani yake, ana act comedy hivi sana, lakini pia ana dance, anaimba, anafanya pia mambo ya upishi. Ni chefu mzuri sana, ni mtu ambaye amekuwa akipenda sana kukaa jikoni na mama yake, na sometimes act matured kabisa, kuact kama mtu mzima, cause maybe kwa sababu ndo best friend wa mama yake. Tunafahamu Zari ana watoto wa kiume wanne na mtoto mmoja wa kike ambaye ni Tiffah tu, so anapewa special treatment as the only girl in the family, anapata special treatment, na hilo Zari mara kadhaa amekuwa akilisema, na sometimes kusema kwamba anamnyima mpaka mtoto wa mwisho yale mahaba ya dhati ambayo anapaswa kupewa kitinda mimba, kwa sababu tu Tiffah ndiye the only girl in the family, na wote wanamtizama Tiffah kama dada wa familia. Pia ni friend wake kwa sababu most of time wanaspendi pamoja, goes out, goes nini na kila kitu. So obviously kuna baadhi ya vitu anavikopi kwa mama yake. Of course pia tumekuwa tukimwona sometimes akijipodoa na kuwa slay queen wa kutosha tu, maybe kwa sababu anamuona mama yake akifanya hizo vitu na mambo kama hizo. Mwisho wa siku bwana Zari Ameshindwa kabisa kukubali kile ambacho watu wameendelea kumwambia kwenye social media na kuonekana kuchukizwa sana, na amemwaga povu kama lote kwa kuambia mashabiki walichokifanya kumsema Tiffah kwamba amelelewa vibaya na anaharibiwa na mama yake, hajapenda, na akawaambia wakitaka kutoa madarasa wayatoe kwa familia zao na sio kwake yeye, kwa sababu yeye hayupo kwenye levels za kushindana na watu wa mitandao. Always amekuwa akiishi maisha yake, so amekasirishwa sana na vitendo vya watu kwenye mitandao ya kijamii kumsema kwamba anamuharibu Tiffah. Yes, of course, pia before hajaenda live na kuzungumzia issue hii, tuliweza kuona jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story yake Zari the Boss Lady alishindwa kabisa kuvumilia na kuamua kumposti Tiffah akiongea kwamba watu wamejaji attitude yake, lakini hawajui kwamba ile sio attitude, ni personality yake. Ni ka clip video kafupi tu ambacho alikuwa anasema kwamba watu mnadhani hii ni attitude yangu. Hapana, sio attitude bali ni personality yangu. Ni kineno kidogo tu, na watu ambao walikuwa wameyazusha na kuyasema yale maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tiffah anaharibiwa na attitude za mama yake, wakapata meseji yao, lakini Zari akaona haitoshi, akaamua kuingia live na kulivalia njuga swala hili, na ameamua kulieleza kwa upana, povu kama lote limemtoka. Na mnamjua vizuri Zari the Boss Lady sio mtu wa kukaa kimya, na kila kinachotokea kwake huwa ni kikubwa, na hapendi kabisa watu wanapoizungumzia familia yake. Na of course mara kadhaa Zari amewahi kukaliliwa kusema kwamba anapenda watu wamzungumzie yeye kama yeye, lakini sio familia yake, kwa sababu mwisho wa siku femi anayo yeye, watoto wake wamechukua femi tu kutoka kwake, na mwisho wa siku wao anahitaji wawe na amani, wawe na privacy yao, na makosa ya mama yao yasiinkludiwe na kuwafanya wao waishi maisha ya wasiwasi. Nawaambia tu Zari povu alilolitoa sola nchi hii kabisa, na amelopoka vitu vingi sana ambavyo vimewaacha watu wengi hoi bin taabani, kwa sababu hawakutarajia kama Zari angeweza kuwa na povu kama lote, povu kama alilolitoa kuwafanya watu waongee mitandaoni kama kote, na ameliamsha dude haswa. Sasa kazi kwa wale ambao walisema Tiffah ameharibiwa na mama yake, mama yake mzazi Zari the Boss Lady kashasema taki shobo na mtoto wake, na lugha ya Kiingereza kwake sio tatizo, na mtoto yupo smart darasani anafanya vizuri, kwenye upishi anafanya vizuri, kimziki anafanya vizuri, kwenye kudensi yupo vizuri. Kwa hiyo ni fast learner, yani kila kitu anachokifanya anakifanya kwa ukubwa wa tofauti na kufanya maajabu ya kutosha tu katika hicho kitu ambacho anakifanya. Tiffah amekuwa akiact vitu vingi sana, tumeshaona clip mbalimbali za video za kwake Tiffah akifanya vitu vingi vya kitofauti sana, huku wengi wakimpongeza kwa kuwa mtoto wa kitofauti sana, kwa sababu sometime ameonekana akiwa anapika na mama yake katika umri wake mdogo, ameonekana ku bang out na kufurahia mapishi na mama yake, kitu ambacho wengi wamekuwa wakitafasiri kwamba Zari kamlea vizuri mtoto wake. Lakini linapokuja swala zima la maneno ya kwake Tiffah ambayo alimtumia baba yake kwa kumlalamikia, kumlaumu na kumchamba kidogo hivi kwamba kwa nini hajapokea simu yake na alikuwa anajua yeye alikuwa na shida gani. Of course kwake Diamond Platnumz hiyo haikuwa tatizo, kwa sababu tuliona ye mwenyewe alikuwa na furaha sana kwa kile ambacho Tiffah alikisema, na ndio maana pia aliweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kikatengeneza headline kama zote. Lakini kwa baadhi ya watu wameweza kukitafasiri vibaya na wakaamua kutoa maoni yao. Maoni yao yamemkera mama Zari the Boss Lady, na ameamua kuyamwaga maneno kama yote kwamba hataki watoto wake wafuatiliwe na atafanya kile anachotaka kukifanya. Cause watu kwenye mitandao walikuwa wanasema eti Zari ana ulimbukeni hivi wa mitandao na anachukulia kila kitu kwa ajili ya fame ya social media, lakini anasahau kwamba yule ni mtoto wake na bado mdogo sana, na attitude kama hizo kwenye social media zinaweza zikamtengenezea picha mbaya. Zari kasema hataki shobo, hataki shobo na wabongo, wamuache yeye na uzungu wake, wao na uswahili wao, na hilo litabaki kuwa hivyo. Na of course ni wajuze tu, Zari ukitaka kumprovoke ama kumkera sana, zungumzia watoto wake. Watoto wa kwake yeye Zari huwa hapendi kabisa watu wakiwazungumzia, na mara kadhaa amewahi kuweka wazi kuhusiana na hili. Watu wamekuwa wagumu kuelewa attitude ya Zari, mitizamo ya Zari na malezi ya Zari linapokuja swala zima la watoto wake. Mwisho wa Siku Zari ndo hivyo kashaongea, katoa dukuduku lake, kazi kwao wambea walioyasema hayo na kuyaweka kwenye mitandao ya kijamii kuyajadili. Kashasema hataki shobo, wamwache na maisha yake. Kalopoka vitu vingi sana Zari the Boss Lady. Kwa waliotizama live ya kwake Zari na hisi wameona kila kitu na mmeenjoy vya kutosha tu. Kwa wale ambao hamjaona, hii ndo nafasi yenu pia kujua kile ambacho Zari aliweza kukizungumza. Ni wasihi tu nyie endeleeni kusubscribe kisha kuweka on notification yenu, mwe wa kwanza kabisa kupatiwa update mara tu tutakapowaletea video yetu mpya. Mkilike, mkacomment na kushare pia, mnakuwa mmetisha sana. Nilikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho. Tukutane wakati ujao. Kwa heri.